Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua soko la madini ya vito na dhahabu wilayani Tunduru, ikiwa ni moja ya shughuli alizozifanya akiwa katika ziara yake ya kikazi ya siku 6 mkoani Ruvuma. Aidha, Rais Daktari Samia ameonyesha wazi kufurahishwa na ushirikiano huo wa halmashauri na sekta binafsi na kusisitiza kwamba sera ya PPP ikitekelezwa kwa vitendo ni chachu ya maendeleo ya wananchi katika wilaya zote nchini. Pia Rais Daktari Samia amepongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali katika mkoa wa Ruvuma, ambapo alieleza kwamba kwa kipindi cha mwezi Julai na Agasti mwaka huu 2024 zaidi ya shilingi bilioni 6.5 zimekusanywa, hali inayoleta taswira nzuri ya makusanyo kadri muda unavyoendelea. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais alisisitiza na kutambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi wa taifa na kumwelekeza Waziri wa Madini kuhakikisha STAMICO inawasimamia ipasavyo na kuwaendeleza wachimbaji wadogo ili wanufaike na rasilimali hiyo na kuongeza mchango wao kwenye pato la taifa kwa ujumla. Awali akitoa maelezo mafupi ya sekta ya madini, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alibainisha kuwa ikiwa ni matokeo ya sera nzuri na mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017, mwaka wa fedha uliopita, sekta ya madini ilikusanya na kuchangia kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 753, ili hali kwa mwaka 2015-16 ni shilingi bilioni 161 pekee zilizokusanywa. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini Mheshimiwa Hassan Zidadi Kungu ameipongeza serikali kwa miradi ya maendeleo inayofanyika katika eneo lake na kutia shime suala la serikali kuendelea kuwaunga mkono wachimbaji wadogo. Aidha, aliiomba serikali kuangalia katika mipango ya baadaye ujenzi wa soko kubwa la ghorofa la madini ili kutoa nafasi kwa wanunuzi wengi ambao wanaongezeka siku hadi siku. Mohab TV, Tunduru.